You're bombing like a bomb with Giant Man.
Rapper Rick Ross kwenye maisha ya ufahari ambao anaishi kwenye mjengo wake mkubwa ambao una eneo kubwa huko nchini Marekani, Georgia Fayetteville, ni pamoja na ufugaji wa mifugo ambayo ni hali kidogo. Jamaa anamiliki ama anafuga mifugo kama nyati na ng'ombe ambao ni wakubwa sana. Sasa taarifa ambayo ilikuwa reported na TMZ ni kuwa ng'ombe pamoja na nyati wanaofugwa na msanii huyu walitoroka kwenye eneo ambalo wanafugiwa kwenye mjengo wa rapper Rick Ross na kuweza kusababisha sintofahamu kwa majirani wa rapper huyo. Taarifa hii iliripotiwa na moja ya wakazi wa karibu kabisa na rapper Rick Ross ambaye alishare video pamoja na picha zikionyesha ng'ombe na nyati wa msanii huyo the way ambavyo walikuwa katika eneo la nyumba yake nyuma ya mjengo wake wakila majani na kuzunguka hapa na pale, na hii kutengeneza sintofahamu ama wasiwasi juu ya usalama wa watoto wake. Na aliyetoa taarifa hii ni mwanamama ambaye aliripoti taarifa hii kwa TMZ. Mwanamama huyo alisema hivi: baada ya kuona ng'ombe, nyati na mifugo mingine ya rapper Rick Ross wakiwa katika eneo lake, aliamua kufunga safari na kwenda kwenye mjengo huo wa rapper Rick Ross, lakini hakupata ushirikiano wote, na hata alipotoa taarifa kwa maafisa usalama hakuonesha pia ushirikiano wote, na ndio maana akaamua kuiripoti taarifa hii kwa TMZ. Na baada ya taarifa hii kusambaa, Rick Ross kupitia kwenye Insta story yake alitoa taarifa hii, yani alijirekodi kipande cha video akitoa taarifa ya kuwa mmeniona au mmeiona taarifa yangu kupitia TMZ. Mimi ni mtu ambaye ninafuga ng'ombe pamoja na nyati kama watu wengine ambavyo wanafuga paka, mbwa na mifugo mingine nyumbani, lakini ambacho nataka kukizungumza hapa ni kuwashukuru majirani zangu wote walio karibu na mimi, timu yangu na wale wote ambao walihakikisha kuwa mifugo yangu ambayo ilitoroka katika eneo lao maalum wanarejea salama kabisa. Na hata mimi pia mifugo ya watu wengine kama paka na hata mbwa ambao wanakuja katika eneo langu wanahakikisha na warejesha kwa majirani husika. So hata mimi ikitokea kama hivi, yani mifugo yake akimaanisha nyati na hata ng'ombe, inapotokea wameenda katika maeneo yao, yani ya majirani, basi wawapokee vizuri, ikiwemo watakuwapatia carrot, kwa sababu mifugo hiyo haifanyi fujo wala kula kitu chochote cha mtu mwingine na kuwa hatarishi kwa majirani. Hiki ndicho ambacho Rick Ross aliamua kureact baada ya taarifa hiyo kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii. Hii hapa ni SnS Manager.
You see me on TMZ this morning, few buffalo, bulls, cattle got out. You may deal with puppies, dogs. I deal with cattle. You watch Yellowstone. I deal with cattle. But look, I want to thank all the neighbors, Fayetteville, and of course my team, Skinny Man, the whole squad, for making sure all our animals made it back safe. I always return any stray pets, so make sure y'all keep collars on y'all pets. Anytime you see one of my buffaloes, please give it a carrot. They are very peaceful. They're just grazers. They're not meat eaters. So on behalf of the boss in Promised Land, I thank y'all. Rose. Now have a drink on me.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.